Hey, yo, what's up? This is Mwendokasi TV, kama kawa, kama kawa, mimi naitwa Kide the Best. Leo unaweza kuita Konde Gang Day kwa sababu kila sehemu utakapopita pia utakuta taarifa zao na vitu kaa hizo, lakini si mbaya kwa sababu ni ile maendeleo ya muziki wa Bongo Flava. Na kupitia Konde Gang leo ametambulishwa msanii mpya kabisa Country Boy, umeona ambao ni The Father mwenyewe, na post ilikuwa imesambaa sana, watu wanajiuliza Father ni nani, so ameshajulikana. Lakini pia tumeona tukio kubwa kabisa la kukabidhiwa magari wasanii wawili, yani Ibra pamoja na The Father mwenyewe Country Boy. Na hapa nipo na mtu mmoja ambaye ni wa muhimu sana kwenye muziki wa ama maisha ya muziki wa Ibra. Huenda umfahamu pia utamfahamu na utajua mengi kuhusiana na hizo. Brother, mambo vipi?
Safi, mambo bro.
Mzuka.
Shwari kabisa.
Inaweza kuwa mara ya kwanza leo watu wanakutazama kupitia Mwendokasi TV na hajui wewe ni nani, wala hana ile picha. Unaweza kuelezea watu wewe ni nani?
Mimi naitwa Mabruk Kazmari, ndo jina langu halisi, lakini jina ambalo lipo kwenye mitandao ni Duke Boy au Ibra anatumia sana Uncle Duke.
Uncle Duke.
Yeah.
Ni Uncle Adam, right?
Ni uncle wake kabisa.
Okay. Kwa taarifa ni kwamba umeanza kumsimamia Ibra kimuziki before hata watu hawajamjua kupitia Konde Gang Music Worldwide. Hii passion ilitoka wapi ya kukubali yes, uncle wangu ana kipaji then una support, sababu tunafahamu katika familia maanko ndio huwa wana utata sana.
Yeah. Mimi ni miaka kama 7-8 nyuma imepita. Ibra alikuwa anasoma shule ya msingi Lukokoda, ambako ndo nyumbani kwetu, kijijini kwetu kwa Mtwara. Kwa hiyo Ibra alikuwa na kawaida kwamba msanii akishatoa nyimbo yake leo, basi siku ya pili unamsikia Ibra ile nyimbo anaimba yote tena kama kaandika yeye.
Yeah?
Wakati ana umri mdogo sana, yani hapo ana miaka kama 12 tu anafanya hivyo vitu. Basi nilivyomuona vile nikamuita, nikamwambia Ibra, hivi unajua kama una kipaji cha muziki? Akaambia mjomba hamna, kwa sababu mimi naimba tu nyimbo za watu mjomba, kipaji wapi? Nyimbo tu za watu na nini. Nikamwambia una kipaji kwa sababu nilivyo mimi napenda sana muziki sana kwenye maisha yangu, yani katika vitu ambavyo navipenda miongoni mwao pamoja na muziki. Lakini mimi kuimba muziki namna hata nusu ya verse siwezi. Umeona? Lakini ninapenda sana muziki. Ila wewe nimekuona una kipaji cha muziki. Sasa mimi nakushauri fanya kitu kimoja. Kuanzia leo hii, hata kama unakuwa unaenda shule, ukisharudi basi pata muda jifunze kutengeneza wimbo wa kwako. Yaani tunga maneno ya kwako. Ukishajifunza, nikiona kama unaweza kuimba huo muziki, basi mimi nitakupeleka studio, kwa sababu kule Tandahimba zipo studio ambazo hizi za kawaida hizi unaweza ukapoza 50,000, 100,000 sehemu nyingine unafanya kazi. Mimi nitajitahidi kila kadri ya uwezo wangu. Kadri siku itakavyokuwa tunaenda inaendelea, basi huenda nikapata riziki kubwa huko mbele nikakupeleka sehemu ambayo inatakiwa. Kweli Ibra akanielewa, akawa akaanza kujifunza nyimbo zake za kwanza. Afu pili, yani kitu kikubwa ambacho Ibra alikifanya, kuna nyimbo yake ya kwanza ilikuwa inaitwa My Wife. Kitu ambacho kilinichanganya, hajui Kiingereza, yupo shule ya msingi, lakini kwa sababu neno my wife alijawa neno kubwa sana, hata mtu ambaye hajaenda shule anajua. Title ya nyimbo yake ikawa inaitwa My Wife, akatoa wimbo, lakini maisha kweli akaendelea, muziki tumeendelea. Ilipofika 2016 tayari Ibra alishaanza kukata tamaa kwa kuona kama mbona anko inakuwaje muziki wenyewe tunaimba huku tu sio nini na nini. Lakini hata hivyo tulikuwa tunajitahidi kwenda kwenye matamasha tofauti tofauti. Ilipofika 2016 kama mwezi wa 11 hivi, kuna siku moja tulikaa nikamwelekeza tena, hata picha hadi leo ipo, kwa sababu nilipiga picha siku yenyewe kama historia. Nikamwambia leo ninavyoongea Ibra, mimi nina nia nzuri sana na wewe, kwa sababu najua wewe una kipaji na naamini kipaji chako. Mimi kwa sasa hivi, kwa sababu sina uwezo wa pesa wa kukupeleka Dar es Salaam, lakini kuna njia nimeifikiria kwenye maisha yangu na tunaweza tukawini. Akaniuliza njia gani? Nikamwambia subiri utaona, utakapokuwa tayari nitakwambia. Ilipofika 2017 Mwenyezi Mungu akabariki kidogo, kwa sababu kule kwetu kuna kilimo cha korosho. Mwenyezi Mungu akabariki, bei ilikuwa mzuri, na babangu kidogo na mashamba, kapata kiasi cha pesa ambacho kidogo kilinitosha mimi kuja mjini. Nikamwambia Ibra, mimi naenda mjini, lakini kuna njia nimeiwaza. Mimi nafahamiana naye Harmonize au nafahamiana naye mama yake Harmonize, kwa sababu miaka ya nyuma nilishawahi kukaa na ukaribu nao. Nikaona mimi mama yake Harmonize ana gari yake ambaye alikuwa anakuja nayo, ambaye alimnunulia mwanawe. Kwa hiyo nikaanza kujenga mazoea ya bi mkubwa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko peace kwa kila mtu. Nikamwambia mama, ukipata shida yako basi ya kupeleka mjini usipate shida, kama dereva hauna, mimi naweza kwa na kusindikiza. Akaniambia basi sawa, haina shida. Kwa hiyo mama kweli alivyokuwa anaanza safari zake za Dar es Salaam, alivyoletwa aliletwa na dereva mwingine, alikuwa Dar es Salaam akamwacha. Kwa hiyo alivyokuwa tayari kurudi Dar es Salaam akaniambia Mabruki, basi Nisindikize mwanangu. Nikamwambia sawa mama, mimi nakuja. Kwa hiyo nimefanya ile kazi na mama, na mamangu nimeishi naye vizuri. Nilikuwa nakuja hapa nakaa kwa Harmonize mwezi mzima, anipa hela matumizi, maisha yanaenda. Kwa hiyo nimefanya ile kazi karibu mwaka mmoja na miezi mitatu. Namshukuru sana mama yake Harmonize, alinirahisishia kazi kwa sababu ndio mtu ambaye aliniambia kwamba Mabruki, sasa hivi imefikia hatua usio unakaa tena kijijini, kwa sababu hali ya kijijini siku hizi imeenda imebadilika. Hiyo ni 2019. Yaani baada ya kuanza kumbeba beba mpaka 2019 mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 30 tuliingia Dar es Salaam. Mwezi wa 4 ulipofika mwaka jana 2019 akaniambia hebu jaribu kuongea na mwenzio basi, kwa sababu wewe una pale ofisini kuna magari nini, au kama kunawezekana kukupa kazi yoyote ya kufanya basi ufanye, angalau ubadilishe mazingira. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli siku hiyo Hamo alikuwa amefika pale nyumbani, alafu alikuwa na nikamuita nikamwambia bro, mimi nina mazungumzo kidogo na wewe. Akaniambia bwana Mabruki, sikiliza, subiri naenda location, kuna sasa naenda kucheck location, nikirudi nitakwambia. Poa. Nikaendelea kukomaa, nikavumilia. Baadaye Harmonize alivyorudi akaniita mwenyewe. Sikutaka kumbuguza kwa sababu si unajua tena. Akaniita mwenyewe, bwana Mabruki, hebu njoo. Nikaenda. Ulikuwa na issue gani? Nikamwambia bwana bro, sikiliza bwana, mimi nilikuwa na michongo yangu kijijini naifanya, lakini mambo kidogo yamebadilika, hali sio mzuri. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba kwa sababu nina uwezo wa kufanya kitu na nina ndoto nyingi za kufikia kama kijana, mimi nimeona kama kwako kuna fursa kaka yako, niangalie kama kuna udereva au kama kuna kazi yoyote ambayo unaona inanifaa, ili mradi tu nishirikiane na wewe tufanye kazi pamoja. Kama basi sawa, haina shida. Akaniambia wewe cha kufanya, tafuta chumba, ukishapata chumba njoo niambie, wewe nipigie tu simu niambie, basi uje uanze kazi ofisini. Nikamwambia haina shida. Sasa kwa sababu hali ilikuwa mbaya, afu kicheck sasa nimekimbia hali mbaya, lakini nimefika pale hakufanya jambo baya, lakini alinielekeza tafuta chumba. Maana yake hakumaanisha kwamba nipange, hata kikiwa tu cha mtu mwingine ambaye nafahamiana naye naweza nikamwambia tu bwana bro, nimepata nafasi. Lakini nikaona bahati nzuri kabla hali kuwa ngumu, mwaka 2017 2018 mwezi wa pili nilikuwa nimenunua uwanja Mbagala. Uwanja nilinunua milioni 6,500,000 na nilitia nia kwamba nijenge, lakini kwa sababu nina uchungu na mtu ambaye nilikuwa namsimamia kazi zake na nilishawahi kumwahidi, kwa sababu before hatujaja Dar es Salaam kuna watu fulani hivi Watandaimba walimfuata akamwambia wamsaini, yani ni watu wa kijijini, wamsaini miaka, yani wamsaini miaka 5 afanye tu mziki wa kijijini ambao hauna hela hauna nini, yani wamsaini pale pale mtu wa Tandaimba.
Wa pale pale Mtwara pale,
Basi nikamwambia ile siku tulitengeneza sherehe kabisa ya uwanjani, palipigwa mziki kabisa, watu si zaidi, yani hata watu 1500 2000 walikuwa wanatimia ambao walihudhuria, kwa sababu Ibra kabla ya yani mwaka 2015 alikuwa msanii wa mgombea kampeni, yani mgombea ubunge wa jimbo la Tandaimba 2015, na alizunguka nawe kata zote na yule jamaa alishinda. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye tayari alishakubalika na watu wengi, lakini pia ni mtu ambaye tulipigana, kulikuwa na yani dalili zake zile za mafanikio zilianza toka tuko nyumbani, kwa sababu nakumbuka 2017 hiyo hiyo kulikuwa na mashindano ya wanamuziki wa wilaya Tandaimba na Newala, walikuwepo wasanii 32. Katika wasanii 32 waliokawania ile tuzo, mtu ambaye alishinda alikuwa Ibra, kwa sababu kwanza alikuwa mdogo kushinda watu wote, lakini pia alikuwa anaimba mziki ambao watu wanaupenda. Kwa hiyo nyota yake ilianza kung'aa toka iko kijijini, na ndio maana ikanifanya mimi nikawa na nguvu zaidi ya kukubali kuuza kitu changu nilichokuwa nacho ili tufikie malengo.
ambao ni kiwanja.
Kiwanja niliuza milioni 7. Uwanja nilinunua milioni 6,500,000, nikauza milioni 7. Kwa nini niliuza milioni 7 uwanja? Niliuza kwa sababu nipate sehemu maalum ya kukaa, yani ambayo haina msukosuko, kwa sababu sometimes unaweza ukamuomba rafiki yako ukawa unakaa naye, lakini baadaye akatokea mambo fulani mkagombana, ikawa ukawa unayumba. Nikaona siwezi kuyumba kwa sababu nimeamua kujitolea. Basi nikauza uwanja. Baada ya kuuza uwanja mimi nikapanga chumba changu vizuri, nikampigia simu kakangu Harmonize, nikamwambia brother, mimi nimepata chumba. Akaambia umepata chumba? Basi poa, haina shida mdogo wangu, kesho njoo tuanze kushirikiana. Kwa mara ya kwanza safari yangu ya Konde Gang moja kwa moja nilishiriki kwenye show ya Songea. Mwaka jana. Nikaenda, ila baada, yani kabla ya miezi miwili. Yani kabla ya miezi miwili niko Konde Gang. Nikaona hapa ambapo nilipata nafasi, ngoja nijaribu kuangalia Ibra anafikaje Konde Gang. Basi nimeendelea na shughuli, nikawa naogopa sasa na mwingiaje Harmonize. Nimuelekeze kwamba mimi mwenyewe nimeomba tu juzi kuingia Konde Gang na leo niombe tena mtu aje hapa, itakuwa sio vizuri. Nikajihisi tu vibaya mimi mwenyewe kwamba itakuwa sio kitu kizuri. Basi nilichokifanya mimi nika Na meneja wa Mjerumani, nikaongea na palikuwa na pale sister yake, sister wetu ambaye ni mdogo wake na Harmonize, anaitwa Sister Amina, alikuwa secretary pale. Nikaongea naye, bwana tumsaidie basi Ibra meneja, kwa sababu meneja wetu ni mtu mmoja ambaye ana roho mzuri. Yaani kifupi, yani Konde Gang pale watu wote wana roho mzuri sana. Umeona? Ni watu ambao wana busara zao. Nikaongea naye meneja pamoja na Amina wakaniambia bwana basi mwambie Ibra huyo msanii wako nimsema aje tumsikilize. Meneja akaongea na Bonga, Bonga akakubali. Bonga akamsikiliza dogo, akamwambia imba, akaimba nyimbo ya kwanza, akamsikiliza nyimbo ya pili, akamsikiliza, akamwambia mimi kwa upande wangu nimeshampitisha. Lakini kimebaki tu kwa CEO, mumfikishie CEO. Yeye akishamkubali haina shida, tutafanya naye kazi.
So producer wa kwanza kabisa kumsikiliza Ibra anafika mjini alikuwa ni Bonga.
Ni toka sio na yani kwa producer wa kwanza kabisa tumefika pale Konde Gang.
Katika kutafuta chance ya kuingia Konde.
Yeah, pale Konde Gang. Msanii wa kwanza, yani producer wa kwanza kumsikiliza alikuwa ni Bonga. Bonga kweli alikuwa na kinyongo, akasema bwana dogo anaweza kuimba, makosa yaliyopo ni madogo tu ambayo anaweza kurekebishika kadri siku itakavyoenda, lakini mimi kwangu sina tatizo. Meneja nakuachia wewe, na kwa sababu nyinyi ndio mabosi zangu, mjadiliane na bosi ambaye ni Harmonize, kama atamkubali haina shida. Basi sasa nikafikiria kitu kimoja, kadri siku ilivyoenda kapita kama siku 2 3 4 hivi sioni dalili, nikapata mawazo kwamba nafanyaje ili brother Hamo huyo mtu amsikie.
Wakati huo Ibra umemvuta unakaa naye,
Kipindi hicho Ibra alikuwa anakaa kwa kaka yake.
ndiko alikofikia.
Buza, alikuwa anakaa kwa kaka yake. Basi mimi nilichofanya nika baada ya kuongea na producer baada ya kuonekana Bonga amesema bwana mimi namsubiria tu nasikia tu majibu ya bosi. Nikakaa nikafikiria nafanyaje, ni mbinu gani mpya hapa naweza nikafanikisha Ibra akaingia hapa bosi akamsikia. Kwa sababu kumwambia tajiri kwamba mtu fulani anajua kuimba alafu una nyimbo ambayo unaweza kumpa, sio kwa sababu zile nyimbo hata kama zilikuwa mzuri lakini ni nyimbo ambazo production zilikuwa mbaya, hazikuwa mzuri, unajua zile production za kuanzia zile. Basi nikawaza, nikaongea na Bonga, nikamwambia Bonga, naomba basi umrekodie dogo. Nikaona nisimuombe hivi hivi. Nikachukua hela ya umeme 50,000 nikampa Bonga. Nikamwambia mnaomba basi bro umrekodie msanii, mrekodie dogo basi ili angalau Harmonize tuweze, akisema ngoja tumsikilize basi tumsikilize hapo kwenye wakati tayari amesharekodi, kuliko tukimwambia tu leo bwana dogo anaimba afu hajamsikia itakuwa so fresh. Kweli Bonga kuwa na kinyongo, 50,000 nikampa, akachukua akapiga biti, nikamuita dogo, akachukua ile biti akaenda nayo nyumbani. Siku ya pili akaja akarekodi ngoma kali ikakaa pale. Ile ngoma imekakaa wanatafuta sasa nafasi ya ile ngoma sasa ipigwe ili msanii, ili Harmonize aisikie kama dogo anajua au vipi. Inatafuta mbinu sasa kumjulisha Harmonize. Kilichofanyika, palikuwa na DJ7 ambaye ni J Harmonize. Kaja Bonga akamsikilisha DJ7, akamwambia amsikize dogo huyu, dogo ni Makonde anaimba sana, kaja naye Mabruki, umeona? Basi akamsikiliza akasema ah, kweli dogo anaweza, ngoja tuangalie tunamwambiaje Konde Boy. Kwa hiyo ikawa DJ7 ndo anamsisitiza Konde Boy, bwana sikiza bwana, kuna ngoma hapa dogo isikilize basi. Siku zote akiambia bwana ngoja nitasikiza nikipata muda, nikisikiza nitapata muda. Kwa hiyo 7 akajifanya jitihada zile za kumwambia bosi, kwa sababu mimi sikuwa na nguvu sana, kwa sababu nilikuwa napiga zile za chini chini. Yaani hata hivyo anaambia Konde Boy hivi, hajaambia kama msanii nimemleta mimi. Na niliwaambia bwana msimwambie, kwa sababu mimi mwenyewe tu nilijisi tu vibaya kwamba nimeomba mwenyewe, mimi nimeomba tu juzi kuingia hapa na leo naomba nimuingize mtu kweli. Basi nikamwambia, nikaomba wale bwana mtakapomwambia basi msimwambie kama nimemleta mimi. Basi sawa, haina shida. Tukaendelea pale. Siku hiyo Harmonize akakubali, akasikiza nyimbo kweli, akapitisha. Siku ile ile alipiga simu, wakati huo mimi nilikuwa Ruangwa, kwa sababu nako tulikuwa na show, kwa tulitangulia sisi. Akasikiza ule wimbo, cha kwanza akampigia, akambonga baada ya kumuuliza kwamba huyu msanii kaja na Mabruki hapa. Umeona? Kwa sababu alishajua kwamba bosi amemfurahikia, akaona haitakuwa tatizo hata nikimwambia nani kaja naye. Kaja na Mabruki kwa simjui, ila alifichwa kama yule ni sio Makonde. Akamwambia kabila. Kwa ama alikuwa hajui kama ni Makonde au ni kabila gani. Basi siku ilivyoenda, baada ya dogo kuja pale, cha kwanza akasalimiana, mambo vipi fresh, unaitwa nani? Naitwa Ibra. Dogo, dogo wangu sikiza, nimekusikiza hapo, najitahidi sana kuimba. Kwa hiyo nachokuomba basi kuanzia hata sasa hivi yani au kuanzia kesho basi wewe unakuja hapo ofisini. Ndio tunashirikiana. Siku ikitimia basi riziki utakayopata mdogo wangu tutakutoa, haina noma. Basi poa. Kwa hiyo kuanzia siku ile ikawa na tunakaa Buza wote tunakuja ofisini. Tunakaa Buza wote tunakuja ofisini.
Okay.
Imeenda mpaka mwenzangu nikamtafutia eneo la kuishi, akabaki pale, mimi nikawa naishi Buza. Hivyo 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 mpaka
So ghetto la kwanza la kuishi kwa Ibra ulimtafutia mwenyewe.
Yani baada ya kutoka kule Buza niliongea na meneja, nikamwambia meneja, kwa sababu hii system ya nauli nauli, lakini pia huyu ni mtoto, afu muda tunayorudi ule sio mzuri. Mimi na ili afanye kitu kikubwa zaidi, tufanye kama hapa ni chuo cha muziki. Mimi naomba tu hata mimi niko ridhaa huyu, yani hawezi kunikatalia kitu. Tumshauri akae hata studio. Akasema sawa, haina shida. Kwa siku za kwanza ikawa maisha yake yako pale studio. Kulikuwa na chumba chake rasmi. Kwa hiyo akakaa pale mpaka siku ilivyokuja, basi akaanza akatoa ule wimbo. Kwa hiyo safari ya Ibra kwenye muziki sio ndogo. Yani sio kwamba ni ndogo au sio ni rahisi kwamba ni kuchukulia tu hizi, ila ni safari ambayo tumepambana na mimi nimejitoa kwa moyo wote. Fikiria mpaka mimi nauza uwanja wangu kwa ajili mtu aje atoke.
Hii passion ulikuwa unaitoa wapi? Ni kwamba ni mtoto wa dada au ilikuwa ndani tu ya moyo kwamba yani?
Yaani mimi ilikuwa ndani ya moyo. Kwa sababu gani? Ukiacha kuwa mtoto wa dada, mimi siku zote napenda sana mtu yoyote ambaye nafahamiana naye au nisifahamiana, napenda maendeleo ya mtu yoyote. Sina kinyongo. Yaani mimi kukusaidia wewe ili uweze kutoboa sioni shida. Kwa sababu najua Mwenyezi Mungu riziki yangu mimi sijui ameitengeneza wapi. Umeona? Huenda hata riziki ambayo mimi naipata 50,000 100,000 nazopata mimi, kuna mtu anajitolea kwa ajili yangu. Kwa mimi sioni shida kujitolea kwa ajili ya mtu mwingine.
Sawa, turudi nyuma kidogo. Uliwahi kufikiri kwamba ipo siku Ibra Tanzania itamjua, Ibra atakuwa brand, Ibra atakuwa msanii mkubwa na Ibra pia atafikia hatua ya kukabidhiwa gari na kumiliki kama leo ambavyo ipo? By the way, funguo unayo?
Funguo ni hapa. Funguo ni hapa. Chinga ameniachia hapa. Mimi bro, mimi nikwambia kitu. Mimi siku zote naamini katika uvumilivu, busara pamoja na nidhamu. Ninaamini kwamba mafanikio ya binadamu yoyote, mafanikio ya aina yoyote, cha kwanza nidhamu, cha pili uwe na nia. Yaani mimi naamini katika hivyo. Ukiwa na nia bro, yani hata wewe leo ukitaka unatia nia kwa mimi nataka nia yangu mimi niwe waziri bro, utafuata process zote za uwaziri na utafanikiwa. Nakwambia, yani utajiangalia una elimu, utaona sina elimu, utaanza kutafuta elimu iliko. Cha kwanza utatafuta elimu iliko, utasoma, utajua kwamba ngazi elimu nilokuwa nayo hapa mimi natosha kuwa na, yani nanifaa kuteuliwa kwa waziri. Nafanyaje ili ni siwezi kuwa waziri bila kuwa mbunge au labda mpaka niteuliwe. Utatafuta njia nyingine ya kwa ili uwe mbunge, uwe wa kuteuliwa na rais au uwe wa kuchaguliwa. Baada ya hapo najua bro, hamna kinachoshindikana. Yani kitu chochote ambacho amekifanya binadamu mwenzio, wewe unaweza kukifanya. Kikubwa ni nia.
Alright.
Utie nia na uwe na nidhamu na kile kitu. Sina nielewa brother.
Haina noma. Sasa hivi Konde Gang una stand kama nani?
Mimi Konde Gang kwa sababu nilipofika pale mwanzoni nilikuwa na drive magari, lakini pia kama unakumbuka kuna kipindi tulikuwa Harmonize alikuwa amemsupport kakake Q Chief, akaniambia basi utakuwa meneja wake, unamsupport, tunaenda naye tunatafuta riziki hivyo kidogo tutakachopata tunagawana, haina shida. Nikamsupport mpaka baadaye ikaenda tena, na nadhani mwanzoni kabisa Ibra mimi ndo nilikuwa meneja wake wa kwanza toka ametangazwa. Mimi ndo nilikuwa meneja wake toka nilipo kijijini. Ukisikiza nyimbo za Ibra zote za mwanzo zote alikuwa ananitaja, saini yake ilikuwa Uncle Duke na alikuwa anaita meneja Duke. Kwa hiyo lile jina la meneja yani ilikuwa, na hata sasa hivi yani uanko huu hapa hautumii sana, anatumia sana meneja Duke kwa sababu toka miaka 8 mtu anamuita meneja tunadhani haiwezi kubadilika. Kwa hiyo sasa hivi Konde Gang nipo kama meneja kwa sababu pale wasanii bado wataendelea kuwepo kila siku, watapatikana wasanii wengine na bado tuko tayari kuwashika mkono wale wengine ambao waliopo mtaani. Kikubwa ni kuwa wawe tuna subra, wafuate utaratibu unavyotakiwa, kila mtu anaweza kafikia kwenye ndoto zake ambazo anazo.
Nadhani leo watu wamepata ukweli kwa sababu watu walikuwa wanadhani kwamba Ibra amesajiliwa Konde Gang Music Worldwide kwa sababu ya ukabila, labda wote wa Mtwara na vitu kaa hizo. So wangu leo ume make everything clear.
Yaani haihusiani kabisa na ukabila hata kidogo. Haihusiani.
Kanda ule kwamba eti Mtwara kumbe alikuwa hawajuani, na pia ulificha mwanzo.
Hapana. Yaani mimi
Wakati wa kumtambulisha kwa Harmonize nasema ulificha kwamba si mimi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni swala ambalo sio la kubebana wala nini.
alikuwa swala kubebana. Hajabebana kabisa.
So Ibra kuingia Konde Gang ilikuwa ni kipaji.
Ni kipaji chake ndo kimemleta pale kwa sababu toka na yani mpaka nakwambia bro, siku anasikiza ngoma ya Harmonize hakujua kama huyu ni Makonde. Kaja kujua Makonde yani muda mrefu, yani ameshampokea ndo akajua kama ni Makonde.
Haina noma. Kama kuna chochote cha kuongea labda.
Mimi kikubwa nachoomba ni kuambia tu Watanzania watuge support, kwani kila mtu inawezekana kufikia malengo yake. Kwa hiyo msanii yoyote yule anapotoa ngoma yake basi support inatakiwa, kitu kikubwa ushirikiano unatakiwa. Tuache kuwa na muziki ule wa makundi makundi. Sio muziki, yani sio jambo zuri yani, kwa sababu kila mtu anatakiwa apate riziki Mwenyezi Mungu, tupate riziki kupitia kwa Mwenyezi Mungu kama hiyo.
Okay. Thanks for your time.
Nashukuru brother, asante sana.
Alright, hii ni Mwendokasi TV. Hopefully umepata maswali ya majibu mengi kuhusiana na msanii Ibra kutoka Konde Gang Music Worldwide. So hivyo ndivyo ilivyo pia. Nadhani ni historia fulani hivi kubwa sana lakini katika maisha ya muziki wa Ibra, ikiwa leo amekabidhiwa ndinga mpya kabisa kutoka kwenye uongozi wa Konde Gang Music Worldwide. Mimi naitwa Kide the Best. Nitakuletea updates zote kuhusiana na hii siku ya leo ambayo ni nzuri sana kwa mashabiki wa Konde Gang, Harmonize. Tumeona ametambulisha The Father mwenyewe, Country Boy, lakini pia Killy, Chidi pamoja na Ibra mwenyewe. Mimi naitwa Kide the Best one more time, behind the camera anaitwa JM John Monga. This is Mwendo Kasi baby.